Kiswahili TV, kama ambavyo unaona basi tuko katika ukumbi wa Nabii Mkuu GeorDavie, na nimekuambia wasanii wengi sana wamekuwa wakifuatilia na kusapoti kile ambacho wanakifanya kutokana na yeye mwenyewe pia kuwa supportive kwa vijana. Sasa hivi niko na mkali wenu, ni moja kati ya vijana wa Kitanzania wenye vipaji vikubwa na vipaji vingi pia. Ni mwigizaji lakini pia ni mwimbaji. Niko naye hivi hapa mkali wenu. Habari yako?
Kama kaa baba, uko poa?
Niko good sana. Asante Baba ni moja kati ya ngoma ambayo iko top sasa hivi NYU Radio, nimesikia pale iko kwenye top 20 na sehemu nyingine pia inafanya vizuri. Nataka uniambie huwa unapata vipi time ya kufanya mazoezi ya kuimba, kwa sababu tunaona tumesikia kabisa ngoma unaimba kabisa, unaonekana huyu msanii amepiga tizi. Wewe unapata wapi muda wa kujigawa kufanya training ya maigizo lakini pia training ya kuimba?
Mimi professional wangu ni mchekeshaji, mimi wala sio mwimbaji, mimi sio mwimbaji. Lakini tangu nifikie hapa kwa baba najikuta nikijaribu kuimba naimba ipasavyo, kwa maana nyimbo ya Asante Baba ni nyimbo ambayo nimemwambia director Dr. Nabii Mkuu GeorDavie ambaye ni baba yangu. Mimi wananiita mtoto wa Nabii Mkuu. Hicho ni jina ambalo najivunia kuitwa hivyo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimemwimbia babangu kutokana na mema alionitendea. Babangu anitendea mambo mengi sana, kanitamkia baraka, mambo mengi yamefunguka. Lakini hiyo tisa pia alinipa baba, alinibariki gari, zawadi ya gari ya BMW X5. Ni zawadi ambayo kubwa sana, yenye thamani sana. Sio kila mtu anaweza akabarikiwa na baba. So mimi nitakuwa mtu wa fadhila, siwezi kumlipa baba, baba asante bwana milioni siwezi, kwa sababu babangu ni amebarikiwa na Mungu, babangu ni trillionaire. Kwa hiyo kwa sana yangu nikaingia studio nikaimba Asante Baba kwa kumshukuru. Nyimbo ambayo nitaiachia YouTube inapiga kama hivi ni wa UFM. Asante Baba ni nyimbo ambayo imezungumzia mazuri baba anayofanya, ametendea watu wengi mema, watu wa mitaji kwa watu bila kuchagua jinsia, wazee kwa vijana. So baba anafanya vitu vingi, anafanya matendo makubwa. Mimi najisema kabisa live kwamba Mungu amenipa talanta ya mchekeshaji, najulikana, namshukuru Mungu. Lakini nitaitumia sana hii kutangaza mazuri makuu anazungumza anayofanya baba yangu Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Hicho ni kitu ambacho nimejitolea, nitazunguka, nitatumia sana yangu kote nitakapoenda, nitapita t-shirt kama hiyo ya Nabii Mkuu, nitaiweka picha yake chumbani, ukumbini, kokote, kwa maana moyo wangu, hisia zangu unafarijika sana unapomzungumzia Nabii Mkuu Dr. GeorDavie.
Yes, maigizo ambayo umekuwa ukiyafanya kwenye mitandao yako especially YouTube na hata Instagram, zile clip za kukata interview ya mtu ambaye alishawahi kufanya ukatengeneza maudhui yako binafsi, haijawahi kukuletea shida na msanii yoyote?
Hapana. Sometimes wanakasirika, lakini mimi nafanya sana. Mimi sija kumtusi mtu bro. Mimi ni mtu ambaye kama unajui inawezekana ukanishia tofauti, lakini ukinijua unajua mimi na mimi yeye kunileta shida yoyote. Mimi nafanya tu comedy na wengi wao mtu akipanic kinamueleza anasema da fresh. Na kuna wasanii wengi wanasema niwafanyie mradi wazidi kutenda. Kwa ni kitu ambacho nakifanya kwa mapenzi na sanaa tu ya hivyo.
Yes. Wewe ni mtu ambaye uko funny sana, una enjoy muda wote unavyoonekana. Mkali wenu akiwa peke yake huwa anakuwa ni mtu wa aina gani? Kuna sawa anajikuta anacheka mwenyewe sababu ameshazoea, imeshamuaffect, au kuna saa anakuwaga wambuzi?
Mimi nakuaga tu, mimi niko noma, japokuwa ni mtu ambaye namshukuru Mungu amenibariki tabasamu anytime. Mimi hata ukinikela na mimi ni mtu ambaye naweza ukanikela nikapokea kitu nikafresh leaf. Na ikitokea mpaka mtu amegombana mimi, basi utakuwa kitofauti. Lakini watu wengi wananijua, rafiki zangu wote, mimi niko muda wote niko happiness, kwa sababu naamini na imani kubwa kwamba kila kinachotokea katika ulimwengu huu Mungu ametenda. Dunia ili dunia izunguke, kila kilichopangwa na Mungu lazima kitokee. Hicho kitu pekee ambacho mimi naamini, chochote kile kiwe kwenye negative ways, kiwe kwenye positive way, mimi nakipokea, nasema tu Mungu asante kwa hili.
Yes, kwenye industry ya Bongo Movie, Bongo Flava, wasanii na watu maarufu kujulikana wapenzi wao imekuwa ni kitu ambacho mashabiki wamekuwa na shauku nacho sana. Hatujui girlfriend wa mkali wenu. Kama uko tayari kutuambia, uko tayari utatuambia, lakini kikubwa nachotaka nijue mkali wenu hawezi kumdate dem wa aina gani?
Mimi kitu ambacho watu wengi hawajui, sijui au usimeri wewe tu hujui, mimi nimeoa, mimi nina mke kabisa, mke wangu ni mzuri kabisa, nampenda mke wangu, naishi naye, kwa maana mimi msanii nikisema ningefuatisha sana ujana, nisingeweza kuwa mimi kwa sababu nina imani kali sana. Nikaona Mungu hapendi zinaa, kwa sababu hata katika amri kumi za Mungu inasema usivunje amri ya sita. So nikasema nisivunje amri ya sita, ipi nifanye? Kwa sababu mimi ni kijana, damu inachemka, basi acha nioe. Kwa hiyo nimeoa mimi nafanya vitu vya kumpendeza Mungu. Ni watu wengi walinishangaa kwa nini nimeoa, miaka yangu ilikuwa 26, 27, kwa nini nimeoa? Kwa maana napenda sana kufanya matendo mengi mazuri ya kumpendeza Mungu kuliko anasa. Mimi ni msanii, wanawake ni wengi, wasanii ni wengi, lakini Nikisema kwa nini siwe mwanamke mmoja kwa kisheria kabisa ya kimungu ikumpendeza. Kwa hiyo mimi ni mwanamke wangu anajulikana kabisa katika mitandao ya kijamii na mpost mara kwa mara ni mke, sio girlfriend no, ni mke. Kwa hiyo ile swala la kusema naweza siwezi kurudi na mwanamke wa aina gani, siwezi kurudi na mwanamke yote ambaye sio mwanamke wangu.
Nimeipenda hiyo. Nataka uniambie kitu gani wewe ni mjanja, uko town na nini, una exposure ya kutosha. Kitu gani cha kishamba ambacho ukijuagi na kinakusumbuaga kinoma, unaonaga dai hiki kinanitoaga ni shy kichizi?
Mimi kitu cha
Fulani hivi cha kinamna namna tu kinakutoaga ni shy sana yani.
Da, mimi bwana sijui kucheza, mimi kucheza ndo mtihani.
Dance.
Dancing, yani mimi kucheza bwana ndo mtihani. Kucheza au sometimes kama kijana naenda kama club vile kawaida kwenda kuenjoy. Kwa hiyo ndoga ushamba zile watu wanavuta shisha, shisha watu wanavuta watu wa moshi, ni kitu ambacho mimi sikiwezi kabisa. Sio kile kinanitoa ushamba sana.
Unakaza kwa pembeni. Bana, shout out sana na asante.
Asante sana Kiswahili TV.
Bana, asante.